We have a duty to communicate our development plans. That is what we plan to do. We also have a duty to communicate what we are doing. Similarly, we have a duty to communicate what we have done. And that is something we shall continue to do without any fear of contradiction.
Government, specifically the president, and calling government an advertising agency. What we are doing today is stipulated in the Constitution of Kenya. Muheria, you are out of order. Wewe kazi yako ni kanisa. Kwanza sisi tunakuja kanisa bila kuchelewa kila Jumapili. Hatujawahi kukosa kwenda kanisa. Na ukiona viongozi kama Waziri Wandayi pamoja na Wachira hapa wakifanya kazi, hatufanyi kazi kwa sababu ya kujipendekeza, tunafanya kazi kwa wananchi. And it was very unfortunate a statement like that to come from a very senior person in the church of Muheria to condemn government. We have been doing this. All governments of the world always tell the people what they do. And it is their duty. In fact, for us, it's in the constitution. Na unapoomba kwa kanisa, pia wewe tafadhali, tunakuletea sadaka, hata wewe utuambiangi inafanya nini. So for now, we are working hard as a government of William Ruto to make sure wananchi wamepata services.
Mambo ya kanisa na uongozi wa taifa zinaenda sambamba, na yule mwingine hawezi kucross the other side. Wachaneni na mambo ya siasa, ili siasa iko na wenyewe.
Wakati tunapokuja hapa tukiongea maana ya miradi na tukisikiza maoni ya wananchi, we are not advertising. We are basically listening to the people.